Ukifika kwa Yesu unakutana na maswali mepesi
When you come to Jesus, you meet simple questions in great and powerful problems, difficult problems,
kwenye matatizo magumu. Matatizo magumu, hard. Haleluya. Haleluya. Sema matatizo magumu.
hard situations.
Yaani swali la Yesu na tatizo huwa hailingani kwa hesabu za kibinadamu.
The question of Jesus and the problem, they are not the same with the calculations of a human being.
Narudia, swali la Yesu
I repeat, the question of Jesus
juu ya tatizo lilonalo
upon the problem that you have and his question,
na swali lake ukiviweka kwenye mizani ya kidunia
when you weigh in the scales of the world, they are not equal.
havilingani. Swali ni gumu, tatizo ni zito, lakini swali lake na majibu yake ni mepesi sana.
The question is hard. The problem is heavy. But his question and his answers, they are very light.
Yesu, waage watu,
Jesus, tell people to go
maana njaa ni nzito,
because it is very feminine, to the point that they are fainting.
mpaka wameanza kuzimia. Ili tusiingie kwenye tatizo, waambie waende vijijini wakajitafutie vyakula.
For us not to enter into problems, tell people to go to the villages and search for food.
Wanaongea serious, Yesu anaongea simple,
They are speaking very serious. And Jesus was speaking very simple.
wapeni nyinyi chakula.
Give them food.
Yes. Marko 6 kuanzia mstari wa 35.
Ndio
Mark 6 from 30.
Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu.
za mchana wakamwambia wage, hapa ni nyikani, tatizo hili
This problem
Yes.
sio dogo,
Yes.
is not small.
hapana dalili hata ya hoteli,
Yes.
There is no even a sign of a hotel.
ni nyika tupu,
Na sasa kuna kuchwa,
It's wilderness.
kuna kuchwa.
uage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando wakajinunulie chakula.
Aha. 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 Wakajitafutia chakula. Ndio akawaambia,
Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula.
mnasikia?
You hear?
Wamelileta kwa uzito.
They have looked it very hard.
Kama wewe ni binadamu unaweza ukacheka au ukadharau kwamba huyu Yesu hayuko serious na mambo.
If you are a human being, you might laugh or you may despise that this Jesus is not serious with issues.
Hello.
Amen.
Hello.
Endelea.
Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula?
200. Aha.
Akawaambia, mnayo mikate mingapi?
Ukisoma kitabu kingine kinasema dinari 200 hazitoshi.
Yohana 6 mstari wa 5.
John 6:5.
Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?
Aha. Filipo. Aha.
Na hilo alinena ili kumjaribu,
Alinena ili kumjaribu anayachukulieje mambo.
To provoke him so that he might see how he thinks.
kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda.
Alijua.
He knew.
Yes.
Wote sema alijua.
He knew.
Sema Yesu anajua leo atakaolifanya.
Jesus knows today what he will do.
Sema tena Yesu anajua leo atakaolifanya.
Jesus knows what he will do today.
Haijalishi tatizo liko zito kiasi gani.
It doesn't matter how heavy the problem is.
Yes.
Yesu hana wasiwasi.
Jesus is not worried.
Na wewe usio na wasiwasi.
And you do not worry.
Anajua atakalolifanya.
He knows what he will do.
Anajua atakalofanya juu ya biashara yako.
He knows what he will do upon your business.
Anajua atakalofanya juu ya afya yako.
He knows what he will do upon your health.
Anajua, ndio maana amesema njoo hapa.
He knows, that's why he told you to come here.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Ambia watu wawili Yesu anajua.
Tell two people, Jesus knows.
Kama Yesu anajua, acha kulia.
If Jesus knows, stop crying.
Kama Yesu anajua, acha kuinama.
If Jesus knows, stop bowing.
Kama Yesu anajua, acha kusikitika moyoni.
If Jesus knows, stop being sad in your heart.
Kama Yesu anajua, acha kuwaza utafanyeje.
If Jesus knows, stop thinking what will you do.
Jua leo unapona.
Know that today you'll be
Amen.
Leo unafunguliwa.
healed. Today you'll be delivered.
Sema kama Yesu anajua, basi najua leo nitapona.
Say, if Jesus knows, now I know that today I'll be healed.
Basi najua leo nafunguliwa.
Now I know that today I'll be delivered.
Basi najua leo nafanikiwa.
Now I know that today I'll prosper.
Basi najua leo nitapata kazi.
Now I know that today I'll have work.
Basi najua leo ninafunguliwa.
Now I know that today I'll be delivered. Hallelujah.
Woo!
Sema ayaya.
Say ayaya.
Ayaya.
Ambia jirani yako Yesu anajua atakalofanya leo.
Tell your neighbor Jesus, he knows what he will do today.